Ndio tayari. Okay, sawa. Hapa kiongozi nadhani anataka tuelezee namna ambavyo mtu wa chini au wewe ambavyo unaweza ukapata faida kutoka kwenye team, si ndio? Kwa hiyo kiongozi Robert hapa atatuelezea vizuri kabisa tujue ni namna gani mtu wako wa chini unaweza ukanufaika naye kutokana na zile PV anazozifanya. Kwa hiyo karibu sana kiongozi.
Asante sana kiongozi. Sasa hapa kuna kama huu mchoro kama unavyouona,
Kurasa namba ngapi?
Huu kurasa namba 9.
Peji namba ngapi?
Peji namba 9 hiyo.
Peji namba ngapi?
Namba 9.
109, si ndio?
Yeah.
Ah, okay, sawa.
Sorry, 109. Kwa hiyo hapa kama mchoro unavyouona huu hapa. Huu ni mchoro ambao unakuonyesha hapa uko wewe, hapa ni watu wako wa chini. Sasa nataka tuone namna gani unaweza kufaidika na hao watu wako wa chini, si ndio? Kwa hiyo hapa huyu wa juu ambaye ni wewe kiongozi umefanya PV, imeandikwa PV mia ngapi?
200.
Lakini watu wako wa chini ambao wako daraja la pili wamefanya PV nao 200 200, ambao hao wako madaraja ya pili. Wewe uko daraja la tatu, lakini watu wako wako daraja la pili.
La pili.
Sasa bonus yako utapata vipi? Utanufaika vipi na PV za hao watu wa chini? Sasa hapa kuna namna ya kucalculate, sawa? Huyu mtu ambaye yuko kwenye star 3 analipwa kwa asilimia ngapi? Asilimia 9, si ndio? Lakini hawa star 2 watalipwa kwa asilimia ngapi? Asilimia 5. Sasa namna ya kucalculate, utachukua PV zako wewe, una calculate bonus yako wewe kwanza tayari hapo, ambao bonus yako wewe utachukua PV zako ulizofanya ambazo ni 200, sawa? Alafu utakuja uta times kwa asilimia yako ile ya malipo ambayo unalipwa kwa asilimia ngapi?
9.
Asilimia 9. Alafu hapo tunafanya hesabu ya kawaida kabisa, ya kawaida kabisa. Kwa hiyo uta plus na PV za huyu mtu wako wa chini ambaye ni star 3.
Kishike hivi.
Sawa? Utachukua sasa uta plus na PV za huyu mtu wako ambaye yuko star 3. Alafu sasa uta times into bracket, utaweka pale bracket, uta times asilimia yako, unachukua ile asilimia 9 kwa hiyo minus asilimia 5 ya yule mtu wako.
Ongea Kiswahili, Minus ndo nini?
Utatoa asilimia 5 ya yule mtu wako anayolipa. Kwa mfano si mtu wako huyu yuko star 2, yeye analipwa kwa asilimia ngapi? Asilimia 5.
5.
Maana yake utachukua asilimia 9 ya kwako wewe unaolipa, uta minus asilimia, utatoa asilimia 5 ya mtu wako anayolipa. Maana yake ndio inakuja hapa. Baada ya kucalculate bonus, yeye kafanya PV ngapi?
Ambayo ni asilimia 4.
Kafanya PV 200.
200.
Kwa hiyo utachukua PV times, ukichukua 9 ukitoa kwa 5 unapata ngapi? Unapata 4. Kwa hiyo utachukua PV zake uta times kwa asilimia ngapi?
4.
Asilimia 4.
Ndio.
Sawa? Alafu utakuja kwa mtu wa pili utaweka alama ya kujumlisha. Sawa? Si tunaelewana? Utaweka alama ya kujumlisha.
Mwalimu. Ndio mwalimu.
Baada ya kuweka alama ya kujumlisha utafuata ule mtu wako mwingine ambaye naye yuko daraja la pili. Kwa hiyo utachukua PV zake uta times kwa asilimia 4. Maana yake ushatoa kule asilimia 9 za kwako, umetoa kwa asilimia za kwake. Hapo unapata 4. Kwa hiyo uta times kwa 4.
Ndio.
Utakuja tena plus mtu wako wa tatu naye kama yuko daraja la pili. Sawa, utachukua PV zake uta times kwa asilimia 4. Baada ya hapo ukishapata ukisha times hii ya kwako wewe bonus ya kwako ukishaijua na bonus ya hapo ulio calculate kwa asilimia 4 ukishaijua zote unakuja unazi plus.
Unazijumlisha.
Unazijumlisha. Hiyo ndio itakuletea kuwa amount ambayo uta nini? Utapata gawio lako la mwisho wako wa mwezi. Sawa, yale majumuisho yote ulio calculate hapo kuja kuyapata hapo unapata hiyo asilimia au hiyo amount ambayo utalipwa kwenye gawio lako la mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi kama wewe uko star 3, si ndio?
Kama uko star 3.
Ah, okay, sawa. Ikatokea wewe na wewe pia uko, hawa wote wapo star 3. Inakuwaje hapo? Utanufaika au inakuwaje?
Hapo huwezi kunufaika.
Hao wote wakiwa star 3, star 3, star 3 na wewe star 3.
Hapo huwezi kunufaika. Kwa sababu Kinachokuja kutokea hapo kwenye kuja kutoa utapata sifuri.
Kwa nini?
Kwa hiyo means hautopata hiyo asilimia ya watu. Kwa maana yake hapa utaweka 9, maana baada ya asilimia 5 utaweka asilimia 9. Kwa hiyo 9 toa 9 ni sifuri. Sasa siku unakuta hauwezi kupata.
Ah, okay. Kwa hiyo kumbe mimi nikiwa star 3 alafu nikawa na mtu yuko chini star 3 akawa amefanya PV, ina maana kwake mimi nitapata asilimia ngapi? Sifuri, kwa sababu hatujatofautiana kimadaraja, si ndio hivyo?
Ndio mtaalamu.
Ah, okay, hapo nimeelewa. Sawa, ni vizuri, sahihi kabisa. Kwa hata star 4 ni hivyo hivyo.
Ndio.
Mkiwa wote star 4
Hawezi kupata kitu.
Mtu amefanya PV 1000 ni star 4 yuko chini yako na wewe ni star 4, upati chochote. Lakini pia ni star 5 hivyo hivyo, ni star 6 hivyo hivyo, ni leader hivyo hivyo. Umenielewa? Hiyo inaitwa block, anakuwa amekublock. Sisi tunalipwa kwa utofauti wa sisi na watu wetu wa chini. Sasa basi, naona Madam Donisi amebadilika kabisa, amechukia. Kwa nini tusilipwe? Sasa ipo hivi, ili uweze kunasuka kwenye hicho kifungo ni kwamba huku chini ambako sisi tunafanya hii biashara, mfano kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la saba, hii ni level 1. Hii level 1 ni kama tu tunafanya distribution marketing, kwa maana ya kwamba inatakiwa upambane uende daraja la nane. Kuanzia daraja la nane hizi block hamna, umenielewa? Kwa hiyo hizi block zipo madaraja ya huku chini. Utakapokuwa mpambano umepanda yale ya kule juu, wewe ukiwa la nane na mtu wako akawa la nane, bado unapata hela kutoka kwake. Lakini ukiwa la saba na yeye akawa la saba, upati hela kutoka kwake. Ila zile PV zinakusaidia wewe kushinda sijui safari, kushinda kama ni gari, zinakusaidia. Umenielewa? Kwa hiyo hapo hizo zimewekwa hivyo kukusaidia, kukumotivate wewe utembee haraka, uwaache watu wako ili wewe unanufaika nao. Kwa hiyo sasa hapo kinachotokea ni kwamba kama utakuwa serious utapambana, utakuwa watu wako wale wa chini unakula hela zao kama kawaida, kwa sababu wengi wanaanzaga kiuchovu, wanaenda wakiwa wanachechemea chechemea. Kwa hela zao unakuwa unazikamua kila mwezi bila stress yoyote. Ukweli ni kwamba mimi ningekuwa nimeanza tu pap, huyu bwana amekuja naye akawa leader, mwingine si leader, huyu nani leader, mimi nisingekuwa napata hela. Itakiwa hapo nikomae, nipande haraka niende daraja la juu la nane, ndio ningekula hela zao. Lakini kwa sababu bado hawajanifikia, kwa hela zao kila mwezi nazikamua, nazikamua vizuri kabisa, unanielewa? Kwa mpaka muda anakuja kunifikia pale, muda huo mimi tayari ndo natoka au ndo naelekea kuachieve baadhi ya vitu, nakuwa nimeshashinda, kama ni safari, nakuwa napambania gari, muda huo ndo naenda kupanda daraja lingine, kwa sababu kuna muda lazima uwe na wale leader hawa watu watatu hawa, moja, mbili, tatu, wawe wote daraja la saba na wewe uwe la saba, ndo ushinde safari ukiwa blocked. Kwa hiyo kitakachokusaidia hapo upate hela ni kama utakuwa na account hizi zikawa ni za kwako au wakawa ni watu wako wa karibu, utakuwa unapata pesa kupitia watu wa huku chini. Ndio maana utaona wengine hapo wameweka familia zao, kwa hiyo pesa unakuwa unaipata. Kwa hiyo ili uweze kuzikwepa hizi, wakati mwingine ni kuweka wale watu wako wa karibu pale, kwa sababu bado itakuwa ni akaunti yako, kwa sababu kwenye mguu mmoja hata kama atakuwepo huyu bwana Mr. Mackenzie, atakuwepo pia na Robert, wakawa labda wapo kwenye huu mguu, lakini huyu ni A, huyu ni B. Huyu akifika leader, pesa anakuwa anakula kwa huyu ambaye hajafika leader kama kawaida, umeelewa? Kwa hiyo ni muhimu kujua namna ya kupangilia hapa kwenye miguu, utakiwa kurupuka, lakini at the same time unatakiwa hakikisha watu wako wa chini unawakimbiza, waache mapema. Wewe umeanza biashara, usikubali kuwa star 2, usikubali kuwa star 3, usikubali kuwa star 4, usikubali kuwa star 5, star 6. Nenda haraka leader pale, leader anza kupangilia vizuri, baadaye utaenda madaraja ya juu. Sehemu ya leader ni sehemu ambayo mtu yote lazima akae kidogo kwa lengo ya kuipangilia biashara, lakini pia kuanza kujenga biashara vizuri, kujenga viongozi ili kuweza kwenda madaraja yale ya kule juu. Madaraja ya kule juu kuna kitu kinaitwa maintenance. Kwa uta maintain kwa kutengeneza viongozi ambao wanafanya PV kuanzia 5,000. Ndio maana huko sio kwa kukurupuka. Ni lazima ukifika pale la saba upambane, utengeneze viongozi na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kwenye issue ya namna ya calculate bonus, nadhani kiongozi kaelezea vizuri hapo na imeeleweka vizuri. Kama kuna mtu ana swali aulize mapema kabla hatujamaliza. Swali lako nasemaje?
Kwa kuna uwezekano wa downliner kumpita upliner wake?
Ah, okay, sawa. Swali lake ni zuri, anasema inawezekana downline na kumpita upliner wake. Hicho ni kitu ambacho kinawezekana, sawa. Kwa sababu gani? Mfano mimi nipo hiyo sasa inatokea kwenye level 1 haiwezi kutokea, ila kwenye level 2 inatokea. Level 1 ni kuanzia daraja la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo kwenye daraja la kwanza mpaka la saba wewe huwezi kunipita uliye chini yao, tutakuwa wote, kwa sababu PV zako si za kwangu. Kwa mimi hata kama sifanyi, wewe ukifanya ukaingia star 4 na mimi nakuwa star 4 automatic. Mimi sifanyi, wewe ukaingia star 5 na mimi nakuwa star 5 automatic. Si PV zako ni zangu, zile CGV.
Kwa hiyo zitasoma hivyo mpaka tutakapofika leader daraja la saba pale. Pale la saba, ila ukweli ni kwamba kama nitakuwa sifanyi nitakuwa sipati chochote kwa sababu sitakuwa vile vile 0%, tuko daraja moja. Kwa nikifika pale daraja la saba na ukafika la saba, kitakachotokea ni kwamba kwenye kwenda la nane sasa pale ndo tunaweza tukaachana. Wewe unaweza ukaenda ukaniacha mimi wa juu yako, au mimi naweza nikaenda. Hapa inategemea na mimi nimejenga timu kwa kiasi gani na nimeipangilia vipi, kwa sababu kupanda kule juu kunategemea na miguu yako inazalisha GPV ngapi. Kwa hiyo mfano mimi ni huyu, niko daraja la ngapi tuchukulie, nipo labda la nane, sawa. Alafu wewe bwana Mackenzie ukawa ni huyu hapa, sawa. Wewe upo daraja hapa tuchukulie la 10. Ili la 10 na mimi hapa la nane vimekujaje? Wewe kwangu ni mguu mmoja, sio miguu yote. Sasa hapa kinachohesabika si ni miguu, ili mimi nifike daraja la 10. Kwa kama wewe upo daraja hili ambalo ni daraja la, wewe upo daraja la 10, mimi nipo la nane. Nipo la nane kwa sababu zile PV zako ni za kwangu. Lakini sasa kwako mimi kwangu zinahesabika ni mguu mmoja, na ili upande kinachotakiwa ni kuwa na qualified leaders. Huyu awe qualified leader, huyu awe qualified leader, huyu awe qualified leader. Mimi hapo nakuwa daraja la 10. Lakini bwana Mackenzie yeye kwangu ni qualified leader, lakini huyu A na B kwangu bado hawajawa qualified leader, sawa. Kwa hiyo hawa wanafanya PV labda 2500, alafu Mackenzie anafanya hapa hata 20,000 au 30. Lakini Mackenzie chini yake ana system kama hii ameipangilia. Ana mtu wa kwanza anafanya 5,000, ana mtu wa pili anafanya 5,000, ana mtu wa tatu anafanya 5,000. Zikija huku kwangu zinahesabika mimi ni mguu mmoja, ila kwa Mackenzie ni miguu mingapi? Mitatu. Kwa Mackenzie atakuwa daraja la 10, mimi nitakuwa daraja la 8. Kwa kwenye hela pia Mackenzie atakuwa anachukua hela nyingi, mimi pesa ndogo. Umeelewa hapo? Kwa hiyo ina maana huku ni performance yako, umeamua uende kwa spidi gani, unatembea tu. Ndio maana sasa hivi mfano kiongozi Hali Mwijage amekuwa daraja la 10, si ndio? 12 tayari yupo pamoja na kiongozi Chenza, lakini hela anaipata kiongozi Chenza kama kawaida, sio kwamba imeshuka. Umeelewa? Lakini ingekuwa huku star 4, star 2, star ngapi, unapata 0. Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa upande haraka, upande haraka haraka, baadaye mambo yanakuwa mazuri. Na ndio maana inatakiwa huku level 1 ujue kuuza sana, huku unaendelea kujenga timu, ujue kuuza, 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 kuuza. Ikitokea huko block ya hujui kuuza, hela utatoa wapi? Kwa inabidi pia ujue kuuza hata kidogo, ujue hata kufunga mwezi, ili wale wa chini ukiwa unawafundisha wakiwa wanapanda, wewe unapanda. Kule juu itakuwa rahisi, utakuwa unakula hela zao kama kawaida. Hapo nadhani hiyo imeeleweka, iko vizuri kabisa, si ndio? Sawa, una swali? Maliza hapo ndugu yangu, nadhani iko vizuri kabisa.